Siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 ni Simba dhidi ya Ihefu. Niko na official Mume, tunapiga story kuelekea michezo ya kimataifa na vile vile mchezo wa Azam Sports Federation. Ndugu, habari za uzima?
Alhamdulillah. Tuko vizuri.
Makundi nini, ratiba umeiona?
Ratiba nimeiona, tunacheza na Rivers Young Africa. Nimekubali na nimeipenda ratiba, nimeifurahia sana.
Umewapokeaje Rivers United?
Kisasi. Sisi wale tunataka tulipe kisasi kwa sababu walivyotufanyia kule kwao, sisi tunataka tuwape kisasi katika pitch. Kule wametufanyia mambo mabaya sana, mara sijui corona, mara sijui hatuna ST, sijui hatuna nini, sijui nini, vitu vigezo kibao. Lakini sisi tuko vizuri kwa sasa hivi uwanjani tuko vizuri. Tunataka tukutane uwanjani tulipe kisasi.
Mnawaweza?
Tunawapiga nje ndani.
Mnapiga nje ndani?
Yeah.
Rivers United ni miongoni mwa vilabu vigumu kwa hivi sasa na wanashika nafasi ya pili. Inasemekana kwamba wapo bora zaidi tofauti na msimu ambao uliopita.
Na sisi tunashika nafasi ya kwanza. Tuko bora zaidi ya msimu uliopita.
Lakini baada ya River kuingia katika hatua hii waga hafanagi masiara.
Hata sisi sasa hivi hatutaki masiara. Na ndio maana unaona kila mtu anayekuja hapa anapigwa.
Jeuri hii Yanga nyewe mnasababishwa na nini labda?
Tuna jopo kubwa la wachezaji wenye viwango vikubwa sana. Sisi tuna wachezaji wengi sana wazuri na wenye wa gharama. Na mwalimu wetu sisi tunavotamba kote tuna mwalimu mzuri anayeunganisha timu, inacheza kitimu. Ina maana sisi hatuchezi mchezaji mmoja mmoja. Sisi hatumtegemei mtu mmoja mmoja. Sisi Yanga aliyefiwa umjui, aliyeumwa nyama za paja umjui, alienda kuoa umjui. Kila mtu yupo level moja. Kwa hiyo sisi leo anaingia Baka, anatoka Mwamnyeto, anatoka nani, anatoka Diala pale anaingia Metacha, watu wanaondoka. Anatoka Walidi anaingia Mayele, watu wanaondoka. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kila idara.
Wewe unahisi Rivers United sehemu gani mmeweza kuwashinda?
Sisi kwa sasa hivi hatujacheza nao, ila ndo tunacheza nao, ila sisi tuko vizuri, yani kuanzia benchi la ufundi mpaka timu mzima. Yani sisi wale tunataka tuwawini sehemu zote, tuwabanebane.
Lakini mpira huo unadunda.
Utadunda kwenye maji rafiki yangu. Kwenye maji ya udundi, lakini kwamba sisi tupo vizuri zaidi ya wao. Na formation yetu yani tuko tunawatafuta kweli wale jamaa. Sasa yani tumewapata, wamejitafuta, sasa wamejipata. Tunawafunga sisi tunakwambia.
Jirani yako umeona aliyepangiwa?
Amepangiwa Wydad Casablanca.
Neno moja kwanza.
Pole. Pole, atajikurukuta, atajua mwenyewe.
Au ndo kila mmoja anapambana na hali yake?
Sisi afanye tu vizuri na yeye tutoke hapo wote. Tupige huku tupige tuondoke tupate historia na sisi kwamba Tanzania kuna timu ambazo zinafanya vizuri.
Wanasema kwamba wao watampiga kama ngoma.
Wao mimi sijui.
Wewe tunavyoiona Simba na kucheza na Casablanca Wydad.
Kwenye makaratasi Wydad ipo juu. Labda mpira pale unadunda unaweza ikatokea lolote, lakini kwenye makaratasi Wydad wapo juu sana.
Tofauti na Simba.
Tofauti tofauti.
Anasema shemeji iko sawa?
Naweza kusema kwamba ni kweli. Kwa sababu gani wale wako juu na ndo wenyewe wanasema mtetezi.
Mtetezi.
Ehe. Kwa sisi na wale sisi tuko chini, wale wako juu.
Mbona kama umekata tamaa bado mapema?
Mimi sijakata tamaa. Naongea jinsi ilivyo na watu wanavyosema na mimi mwenyewe naona. Umeona? Mimi kwa mimi Simba najifunza. Nikikutana nao wale, yani ndo najifunza hii michuano. Hata kama mwakani nikikutana nao na kwa yani sipati shida na siogopi. Umeona? Najua kabisa nimecheza na timu ambayo ilichukua ili kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo nakuwa siogopi. Kwa hiyo lolote litalotokea kwangu mimi nalipokea. Siwezi kusikitika kwa hapo walipofikia Simba, wamejitahidi mpaka kufika robo finali. Umeona, zimetoka timu nyingi sana. Simba ameingia klabu bingwa robo finali.
Kwa maneno hayo tu itoshe kusema kwamba Kafu wamewaonea kuwapangia Wydad.
Kwa kusema kutuonea, kwa sababu pale si draw ndio inaochezeshwa, siwezi kujua kama walipanga wao iwe hivi, ni draw ndio limechezeshwa pale, imetokea hivyo. Simba timu kubwa bwana, wanacheza na watu wakubwa. Yaani sasa hivi Simba inaongeleka dunia mzima. Kwa hiyo akasema hawa ni wakubwa, ngoja tuchezeshe na wakubwa wenzie. Na ndio maana hatujataka kuchezeshwa sio na timu kutoka South Africa, sio wapi, sio a. Sisi tunacheza na wakubwa wenzetu. Sisi wote tutopangwa naye, sisi tuko tayari kucheza, kuruka naye Kivyovyote vile.
Kivyovyote vile. Hata kama hamwawezi.
Nakwambiaje bro? Mpira unadunda, asikwambie mtu.
Lakini sio kwenye maji.
Mpira unadunda, makosa tuliyoyafanya yale na Raja, wasitegemee kwamba Simba anaweza akapoteza tena. Kitu kama hicho hakipo. Labda waende wakatufunge kwao, lakini kwa hapa sasa hivi hapana. Sisi tulikuwa tuna migogoro tu kidogo, tumeshaiweka sawa, maisha yanaenda.
Lakini wanasema kwamba watakufunga kama Raja walivyokufunga hapa.
Mimi yule anifungi hapa.
Wydad.
Wydad mimi anifungi.
Kivyovyote vile.
Raja mimi alinifunga, tulikuwa tuna migogoro na ndio maana alinifunga.
Ndani ya Simba.
Na kule kwao tulienda tulishawawini. Sema tu makosa madogo yalitokea ya Onyango mpaka akapata lile pale goli la pili, sisi tulikuwa 1-1 akapata goli la pili na ile kwenda kumshika shati wakapata penalty wakafunga goli la tatu. Lakini ukiangalia walivyocheza kule Simba wamecheza vizuri sana kushinda walivyokuwa wamecheza hapa.
Yanga amepangiwa na Rivers United na siku ambayo ratiba inatangazwa, uongozi wa Yanga walifurahi baada ya kuonekana kwamba wao Yanga wamepewa Rivers United. Wewe unahisi kwa nini Yanga wamefurahi kupangiwa na Rivers United?
Yanga wamefurahi kwanza, wanacheza na Waafrika wenzao. Sisi tunacheza na Waarabu wanaojua soka, wanaojua mpira. Umeona? Na kilichowafurahisha wao kwa sababu sasa hivi wanajiona wana timu bora. Umeona? Wale waliocheza hao wanaoenda kucheza nao walishawatoa michuano hiyo hiyo ya sio klabu bingwa. Kwa hiyo ule ubora waliokuwa nao kipindi kile na wanaenda kukutana nao tena hawaujui ubora waliokuwa nao wao sasa hivi. Kwa hiyo hawa watachekelea, watajitamba, lakini kitachoenda kutokea Mungu ndo anajua. Umeona eh? Umeona sana wanachekelea pale, Mayele anachekelea, sio Mzize anachekelea, Musonda sijui nani wanachekelea, wanafurahi. Mwisho wa siku si tunasubiri tu ifike hiyo siku tuone.
Lakini wewe tu unavyoona kikosi cha Yanga, wewe unahisi Yanga hawa Rivers United hawawezi kweli?
Mimi Rivers sijawaona kiukweli, sijawaona mechi zao, sijawahi kuona wanavyocheza. Kwa Yanga kwa hatua aliyofikia inawezekana Yanga akafika nusu finali, inawezekana akafika nusu finali, lakini kuniambia finali sio kweli.
Wewe unahisi Yanga na Simba, Yanga wao wamewazidi sehemu gani nyinyi Simba?
Yaani kwenye usajili Yanga wamesajili mastreka wazuri sana kushinda Simba.
Bado kwa niambie Simba kwa hili wamefanya ndivyo sivyo?
Yaani ukimchukua yule pale Mayele afu ukamfananisha labda na nani kipindi kile tulikuwa na huyu nani Philly sijui ehe kidogo alikuwa kwa sababu alikuwa na magoli 10 sijui walikuwa wanachuana mpaka akaja kupata ile injury ndio mpaka sasa hivi aonekani tena. Lakini ukimwangalia Mayele kama Mayele anakuwa na uchu wa magoli na hata anapokuwa kwenye boksi anakuwa na uchungu, umeona eh? Yaani tu kama alivyosema sisi mwekezaji wetu kwamba anatoa hela za kusajili wachezaji wakubwa wenye viwango, watu wanazitia kapuni. Mwenyewe ameshaliona ili swala, atalisimamia na mambo yataenda vizuri.
Wewe unahisi ni sehemu gani Simba inatakiwa ifanye maboresho kwenye kikosi cha Simba?
Kwanza striker, yani usiwa tuongezee striker na beki pamoja na hizi beki za pembeni, Kapombe na mwenzake Shabalala. Kuna muda unakuta Shabalala anachoka, alafu wa kuingia hakuna. Mwingine tena ndo kama hivyo, Kapombe akiingia kidogo, yule mwenzangu naye sijui vipi mwili wake akiguswa kidogo anakaa nje wiki au anakaa wiki mbili. Kwa hiyo tu watuongezee watu, yani mwakani. Kwanza mimi nataka nikwambie Mo sasa hivi Simba ishakuwa kubwa. Yaani Simba inajulikana. Wewe usiogope. Wewe ingiza mzigo wa maana, chukua wachezaji hata wakikwambia huko mahela, wewe usiogope. Utakuja kuchukua kombe la klabu bingwa na litakuingizia pesa hela nyingi sana. Mimi namwambia.
Ndugu anayoyasema huyu yanayokwenda ndani yake kwamba Simba ipo siku za karibuni itachukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Au ni ndoto?
Tunaanza Yanga. Timu ya kwanza kuchukua
Umeulizwa Simba. Hebu jibu kwanza swali.
Hawawezi kuchukua klabu bingwa kwa sababu
Hawezi kuchukua.
Kama wao hawawezi kuchukua.
kwamba si unaongea na mimi kidogo
Naongea na wewe. Wanaweza au hawawezi?
au wife unataka kumalizie? Unataka kumalizie?
Unaona una vijembe.
Yaani kwamba kwa Simba ubaili wao, watajiri wao mbaili, kuchukua wachezaji wa laki tano laki tano hawawezi kuchukua wala kufika nusu hawawezi.
Wanaweza hawawezi? Simba. Kwa Yanga?
Yanga tunaweza kwa sababu sisi ndo tunaanza kutiririka.
Muulize kwa kombe gani?
Tunaanza kutiririka.
Tunaanza kutililika.
Shemeji anasema kombe gani?
Tuulize kombe gani?
Ndio maana nakwambia unaongea na shemeji yako au na mimi?
Si mpo wawili hapa?
Mimi sijamuingilia.
Mpo wawili, kaniambia nikuulize.
Tuko shirikisho. Tunalibeba hili. Unajua timu nyingi hazipo katika likombe.
Sasa klabu bingwa na shirikisho.
Msikilize nikwambie, yani ujue usichukulie kwamba eti Simba na Yanga zipo klabu bingwa na shirikisho. Hebu chukulia kwamba shirikisho timu ngapi hazipo pale? Ni timu nyingi sana.
Na klabu bingwa zipo timu ngapi?
Ndio hao wamefika katika mpango wao. Mimi naongea mimi sasa. Naongea mimi, unajua siku zote
Baba, Simba na Yanga nilishakuwa timu bora Tanzania.
Haya, ngoja nimwache kwanza.
Simba na Yanga.
Tunatakiwa tuzikubali timu zetu kwamba tushafikia kiwango cha kuchuana na watu wakubwa wenzetu barani Afrika.
Sasa ndo nakuja kwangu mimi. Huko tunapokwenda kwa hakuna Diagosto ujue. Hakuna uloya huko. Utaishia hapa hapa. Mimi nacho usikamwambiaje nimeomba Mo ongeza watu kwa sababu timu hii utajikusaidia.
Haya.
Salimomba Mo.
Sema
Ndio mimi sasa nimekuja pale pale kwake yeye.
Kwa Mo
Kwa tajiri wao mbaili, Muhindi na Mwarabu ni watu wawili tofauti. Mbingu na ardhi. Mwarabu anatoa hela, Muhindi anapiga hesabu. Yeye anajua hesabu ya kujumlisha, ajua hesabu ya kutoa. Mwarabu anajua hesabu zote.
ambaye ni moja.
Hesabu yake ni kujumlisha tu, yani imeingia ngapi. Lakini Mwarabu anatoa tu.
tuingie.
Swali la mwisho. Wewe unaiona Simba msimu huu kufika mbali?
Safari yao si ndio imeishia hapa. Tuna mjadala mwingine ni Wydad Casablanca bwana.
Pinga baba. Pinga.
Wydad Casablanca.
Pinga hichi kidogo.
Anasema pinga hapa.
Mimi pinga hapa, mimi siishii hapa.
Tupinge afu iweje? Unaishia hapa.
Siishii hapa.
Silva njoo kate mwanangu. Kata.
Kata hapa.
Kata. Safari ya Simba imeishia hapa.
Kata hapa. Nakwambiaje? Hawa waandishi wa habari, wachambuzi, Simba inataka kwenda kuonyesha kitu kikubwa sana barani Afrika na tunafunga midomo yao zipu. Kitu tutachoenda kukifanya sisi, nusu finali tunaingia.
Umesikia? Kasema mama kwamba watu watakuonyesha kitu. Labda waanzishe timu ya Red au Simba Queen, lakini kwa Simba hii imeishia hapa.